Mwanahabari wetu Mwangi Maina ametuandalia taarifa hiyo.
Nyumbani kwake Karen hapa jijini Nairobi ndipo baadhi ya magavana walikongamana kuiliwaza na kuomboleza pamoja na familia ya marehemu John Obiero Nyagarama aliyekuwa gavana wa Nyamira. Magavana hawa wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya na naibu wake Mwangi wa Iria wamemuomboleza marehemu kama gavana aliyekuwa mpole na zaidi yake mchapakazi.
Committed man, soft-spoken, a man of few words. He has been our bishop. He has been sharing that position with the governor for Nyeri, Mutahi Kahiga. So when Mutahi opens our prayer, when we start our meeting at the Council of Governors, Mzee is there to close it, and vice versa. So we shall really, really miss him. And we have come here to show our commitment to the family that we are together in this journey.
He was my father. And Nyagarama used to call me mtu wa maziwa every time tukikutana, habari ya mtu wa maziwa, na mimi nilikuwa namuita mtu wa chai because I have a strong milk background and he had a stronger background in the tea industry. So our meeting always would be like a meeting of a cup of tea. And to me, he was like a father. I always felt very muted. Mimi nikiwa kwa mkutano and I'm very sincere, nione Nyagarama, I used to feel like there was an element of safety and peace.
Anayeongoza kamati ya mazishi kwa upande wa magavana James Ongwae ambaye ni gavana wa Kisii amesema kuwa marehemu alikuwa mwandani wake wa karibu na hivyo kuhakikishia familia ya marehemu ya kwamba watatembea pamoja kwenye safari hii ya dhiki.
My brother here is somebody that even though he was slightly older than me, somebody that we were with in high school, we left the same day, went to university the same day, left university the same day, and became governors the same day. This is somebody who is very close to me. I have just no words. But I accept the realities of life, that we are all transitory in this world.
Stayed with him, we have watched him, we have enjoyed his wisdom, his uzee, and his guidance, and a very gentle spirit. So we know that if we are losing him, you are losing him very, very, very much.
Kwa upande wake, seneta wa Nyamira Okong'o Omogeni amesifu gavana huyo kama mzee aliyejitolea kuwafanyia wakazi wa Nyamira kazi. Omogeni akisema kuwa Nyagarama alikuwa mpole lakini mwenye misimamo thabiti.
Alikuwa anapenda mambo ya kanisa na tumepoteza mzee mpole ambaye siasa yake ilikuwa ya upole. So you can be soft and still leave a mark in politics. That's what we can learn about mzee.
Familia ya marehemu imewataka Wakenya kuendelea kuwaombea hadi watakapompumzisha Nyagarama tarehe itakayotangazwa hapo baadaye.
It is a time when we are at our lowest, actually confused, but when we see you around, we are encouraged and we know that it shall be well. We are also requesting that you stay with us until we send off Mzee in a dignified manner befitting his status.
Gavana James Ongwae anaiongoza kamati ya mazishi upande wa magavana akisaidiwa na magavana wa Bomet, Kericho na Homa Bay. Viongozi wa matabaka mbalimbali wameendelea kumwomboleza marehemu John Nyagarama kama kiongozi aliyekuwa mpole, mwenye ari na mchapakazi, wakisema kuwa pengo aliloliacha ni kubwa mno kujazika. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Karen jijini Nairobi, jina langu ni Mwangi Maina.